Ingine kuna sifa. Hivyo ndivyo maisha ya uongozi yanavyofanyika. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi, na ndio maana nyinyi wananchi, kwa kazi yetu ambayo tulikubaliana, mkanichagua kipindi ya kwanza, mkanichagua kipindi cha pili, pamoja na naibu wangu Mheshimiwa Fatuma kuendeleza serikali ya ugatuzi kipindi ya pili. Ni kwa sababu ya ile kazi ambayo tulikubaliana inafanyika. Kwa hivyo mimi yangu ni kuwahakikishia, hata japo naenda kipindi ya mwisho, tutafanya kazi tena maradufu kubadilisha hali ya kaunti ya Kwale. Na ndio maana kwa mara ya kwanza kutoka dunia iumbwe, sasa Kinango Hospital ina wodi ya watoto, vile vile ina chumba ya upasuaji, na hivi karibuni tunaenda kufungua emergency wing ambayo ni ya ghorofa kama hii mnaona hapa. Vile vile tunaenda kufungua Samburu, chumba ya upasuaji sasa imekamilika, tumeweka vifaa. Sasa ni kwa sababu ya ushirikiano wenu. Kuna muujiza mwingine. Ndiyo maana mkoa wa Pwani katika hospitali zile ambazo ni za wananchi, public hospitals, ICU iko Makadara, na ya pili nilifungua juzi Msambweni Hospital katika mkoa mzima wa Pwani kwa public hospitals. Hii ni kwa sababu ya ushirikiano wenu, na nina hakika tukiendelea mbele tutaendelea kushirikiana pamoja, si namna hiyo? Si tutaendelea kushirikiana kwa sababu hii county, hii constituency haiwezi kujengwa, haiwezi kujengwa na kujipiga kifua. Itajengwa na kufanyia kazi wananchi, kazi ya haki. Kwa hivyo mimi yangu ni kushauri, na mimi nataka kushauri kwa sababu kuna mambo muhimu. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya pamoja na kiongozi wa upinzani wamepeana mikono sasa, wakasema tuunganishe Kenya, kila kabila, kila sect, kila mtu apate nafasi ya kushiriki kwa maendeleo ya Kenya. Kama huo ndio mwito wa rais wetu, mwito wa kiongozi wa upinzani, ni lazima tuhakikishe hapa chini tunaendeleza uwiano. Hatuwezi kurudi tena kuendeleza mambo ya ukabila, mambo ya kugawanyana kwa misingi yoyote. Na ndio maana ni muhimu sana hata wale wanajipanga 2022 wasijipange na kujipiga kifua kwa misingi ya kikabila. Mimi ndiyo gavana sasa, na najua nimechaguliwa hapa Kinango na kura nyingi, nimechaguliwa Lungalunga na kura nyingi, nimechaguliwa Msambweni kwa kura nyingi, nimechaguliwa Matuga kwa kura nyingi. Sikuchaguliwa kwa kura nyingi kwa sababu ya kueneza ukabila. Nilichaguliwa kwa kura nyingi kwa kufanyia kazi wananchi. Hilo ndilo jambo muhimu. Kwa hivyo wale vijana wamekuja juzi, wale ambao sasa wameanza kazi hii ya siasa na wanadoea, wanameza mate kwenda mbele, musifanye hivyo kwa Makina Declaration ya ukabila. Hakuna mahali popote ambayo mtafaulu kwa kueneza ukabila. Ukabila ndiyo sasa wananchi wetu, ndiyo sasa rais wetu amesema tuunganishe Kenya. Mbona nyinyi mnaenda huko kusema maneno ya ukabila? Hata kama sisi ni Waduruma, hauwezi kufaulu kwa kusema sisi ni sisi. Lazima kuunganisha kila mtu.